Na leo tuko kwenye street tunauliza maswali kadha wa kadha.
What is going on here? Puny ass lambistic shit.
Hello guys, it's Abby here, your host. I've been lost but nimerudi tena sasa. Karibu kwenye GumzoNaEtii na leo tuko kwenye street tunauliza maswali kadha wa kadha, usikwende mbali. Tune in na usisahau kusubscribe pia.
Naitwa Shavin Bonke.
Shavin Bonke. Shavin Bonke, siku imekupelekaje leo?
Ah, siku imenipeleka vizuri.
Uko fiti?
Niko fiti.
Sasa unajua hizi cardinal points, cardinal compass points, unazifahamu?
Ndio, vizuri sana.
Vizuri sana.
Eh.
Hebu nitajie.
Kuna east, west, north na south.
East, west, north and south. Unaweza zitaja kwa Kiswahili?
Hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu.
Eh.
Hebu nitajie.
Kuna kaskazini, mashariki, kusini na kaskazini, kusini, mashariki.
What is going on here?
Endelea, uko sawa?
Niko sawa eh?
Eh.
Kuna kusini, mashariki na kaskazini.
Yes!
Hiyo ingine sijajua.
Allah.
Umepotea?
Imepotea.
Ah, okay. Ni sawa. Swali la mwisho, unajua tofauti kati ya mama na mama wa kambo?
Mama na mama wa kambo.
Tofauti. The difference.
Mama na mama wa kambo. Mama wa kambo ni tuseme ni for example, kwa mfano kama bibi ya mtu amekufa alafu akaoa mtu mwingine, hiyo ni mama wa kambo.
Kwa kimombo tunahitaji Kimombo tunahitaji mama wa kambo.
Hiyo ni bibi wa pili. Mama wa kambo, mother in law.
Na wewe ng'ombe wewe.
Mother in law. Mama wa kambo ni mother in law.
Mother in law. Sijui.
Asante sana. Thank you so much.
Vipi watu wangu, karibu kwenye GumzoNaEtii.
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
Unachokidhamini street zetu, na niko na Kevo Genius hapa tutakuwa tunapiga naye gumzo, usikwende mbali, shikilia hapo ulipo, manake kile wakati tunapiga gumzo kwenye street.
Kevo Genius.
Yes!
Bro, umesema ni Kevo
Kevo Genius.
Jameni.
Ni jina la usanii ama?
Eh, hiyo ni jina ya usanii. Mimi ni spoken word artist, songwriter. Yeah. Na nauzanga nini manguo, niko na full neck.
Hapo sawa sana. Kevo Genius pale, mumsupport mazee kwenye mitandao ya kijamii ni nani?
YouTube, IG Kevo Genius KE, Facebook, Instagram, Twitter Kevo Genius. Yeah.
Hapo sawa, napatana na msanii kwenye street, spoken word artist, na wasanii ni watu ambao wamechangamka, watu ambao kwa hakika kweli hakuna jambo ambalo linawapita. Kevo, kwenye street hapa ni maswali tukielimishana mdogo mdogo. Uko tayari?
Niko tayari.
Hapo sawa. Mount Kenya unaijua?
Eh, kwani?
Allah.
Hapo sawa kabisa. Ni mlima ambao uko Kenya, sio?
Kwani?
Alafu iko kaunti gani?
Mount Kenya. County. Mount Kenya iko county ya sijui kama iko Nyeri.
Nyeri County.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Okay.
Kwani?
Ah, sawa sawa. Thamos inatusaidia sana katika hali ya kuhakikisha chai haipoi kabisa. Kiswahili tukidhamini na tujifunze. Thamos kwa lugha ya Kiswahili?
Damosi.
What sort of nonsense is this? Eh? What kind of rubbish is this?
Kwani kuna lugha ingine?
Thamosi bro.
Damosi.
Sawa, kulingana na sayansi.
Mvua, hebu waeleze wanagumzo mvua utoka wapi?
Mvua. Mvua inatokanga heaven kwani? Lakini inatokanga na manyule. Sijui tunaingia manyule. Sasa sikuwa nafanya geography.
Ili iweze kunyesha kunaendaje? Wapatie ka process kidogo.
Sikufanya geography.
Guy, anyway.
Nilifanya history. Sasa niambie history.
Sasa kulingana na wewe unaamini kama ni historia, kama ni mama masuala ya dini?
Sasa tukikuwa primary tuliambiwa ni Mungu ananyesha.
What did you say?
Tukikuwa primary tuliambiwa ni Mungu ananyesha.
Wewe ni mshenzi.
Sasa tukikuwa high school tuliambiwa oh, ni miti.
Aki wewe ni mjinga.
Sasa tunakuwa hivyo confused. As long as tumeona mvua tuko sawa.
Sawa sawa, kama kawaida, kama dawa kwenye gumzo tunamaliza na methali, na leo itakuwa tofauti sana, tofauti kidogo, haitakuwa ya Kiswahili lakini kimombo kidogo umeimarika. Wanasema once bitten
twice shy.
Hapo sawa, uko sawa kabisa bro, shikilia hapo kwa sasa. Mrembo, Wanakuita nani?
Poa. Judy.
Judy, karibu sana kwenye GumzoNaEtii na unakaa poa by the way.
No. Asante.
Hapo sawa. So maswali leo ni mboga sana, rahisi tena sana.
Ulisikia wapi?
Mount Kenya unaijua, sio?
Ah, sijui mimi.
Na wewe ng'ombe wewe.
Mount Kenya by the way iko nchi gani?
Nchi iko Kenya. Siko Kenya.
Sawa sawa, ulikuwa unafikiria sana. Iko Kenya kaunti gani?
Nasikianga iko Nyeri, siko sure.
Hauko sure about that.
Eh.
Jameni.
Alright, unamjua huyu Cristiano Ronaldo amesifika?
Eh, namjua.
Ni nani?
Ni footballer.
Anachezaga namba gani?
Number 7.
Na club gani?
Eh. Mi najua tu ni wa Man United.
Man United, amazing. Uko sawa sana by the way. And then thermos haitwaje kwa Kiswahili?
Thermos. We!
Hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu.
Mnaitaga aje nyumbani?
Si tunasemanga tu thermos.
So kwa hiyo haina jina ya Kiswahili kabisa.
Sijui ka iko nayo.
Hiyo ni ujinga ya mwisho.
Eh.
Sawa sawa. So mrembo na
Naitwa Karo.
Karo, karibu kwenye GumzoNaEtii. Mwanzo unafeel aje kukua kwenye GumzoNaEtii?
I feel poor but nervous.
Don't worry, hapa tunapiga tu gumzo, tunaelimishana kwenye street.
Yes!
Unaijua Mount Kenya? Okay, ni mlima ambao uko Kenya, sio?
Eh.
Na Mount Kenya iko kaunti gani? Give a guess.
Ati iko?
Iko kaunti gani?
Wala
Iko.
Iko. Hebu unafikiria iko gani?
Mount Kenya. I miss G.
Pumbavu sana, shenzi sana.
Ujui. Usijali, usiende mbali. Next time utaiona tu tukipost nini, utaona tunaelimishana kwenye gumzo. Sawa sawa. Unajua governor wa Nairobi ni nani?
Sakaja.
Sakaja. Unaona sasa umeshaiwahi two out at least one over two, si ndio? Yeah. And then Thermos haitwaje kwa Kiswahili?
Oh. Wow. Flask.
Flask. Okay. Sawa. Tukimaliza kuna methali huwa tunamaliza na methali. Leo ni ya Kizungu. Kizungu najua itakupiga chenga. Ama unataka Kiswahili?
Ah, Kizungu.
Ya Kizungu sawa. Okay, wanasema once bitten.
Twice shy.
Yeah. Uko poa kabisa ama tufanye swali ya mwisho?
Ah.
Okay, wakiwa wawili ni twins. Watatu?
Ah. Triplets.
Ah, uko sawa kabisa. Shukrani sana kwa kusema na Gumzo. Unaweza waambia pia wa subscribe kwa GumzoNaEtii.
Mnaweza subscribe kwa GumzoNaEtii.
Warembo mnapendeza. Wanakuita nani kwanza?
Mary.
Mary.
Galna na Maria.
Nani?
Maria.
Wewe Maria.
Maureen.
Maureen, Maria and And Mary.
Mary.
Hapo sawa, mnapendeza sana. Karibuni kwenye Gumzo na AT. Mount Kenya mnaijua, sio? Iko hapa nchini Kenya. Mount Kenya yenyewe iko kaunti
Kiambu.
Jameni. Na wewe ng'ombe wewe.
Iko Murang'a.
Murang'a County. Hapo sawa. Governor Nairobi.
Sakaja.
Sakaja, warembo iko sawa sana. So, thermos kwa Kiswahili tunaita?
Kipasha joto ama?
Pumbavu sana, shenzi sana.
Kipasha joto.
Wacha story mingi hapa bana.
Kipasha joto.
Kipasha joto. Sawa sawa, tumalize na methali moja ya Kizungu, proverb, wanasema once bitten.
Twice shy.
Shit.
Sio shy twice. Sawa sawa, shukran sana kwa kusema na Gumzo. Unaweza waambia wachangamke pale kwenye Gumzo.
Hey guys, kindly subscribe to Gumzo A18. I love you all.
Yesu! Gumzo na AT. Gumzo na AT. Anza.
Gumzo na AT.
Yeah.
Okay. Hey guys, kindly subscribe to Gumzo na AT. I love you all.
Nice, nice, nice. Thank you so much. Thank you so much. Yeah. Ni ajeni warembo, wanakuita nani kwanza?
Mary.
Jerry.
Tina. Faith.
Mko fiti?
Tuko poa.
Hapo sawa. So karibuni sana kwenye Gumzo na AT na mnapendeza vipi?
Asante.
Sema asante kwa niaba ya wengine.
Thank you.
Ah, nice. So maswali ya leo ni mboga sana, rahisi sana, msio na shaka, sawa? Mmerelax kabisa. Okay, mnajua Mount Kenya? Mount Kenya, mlima ambao uko nchi ya Kenya, si ndio?
Ndio.
Uko hapa nchini Kenya. Ehe. So tunaanza na Tina. Mount Kenya iko kaunti gani?
Meru County.
Okay, sawa sawa. Alafu governor wa Nairobi unamjua? Anaitwa nani?
Sakaja.
Hapo sawa, hapo sawa. So tunaenda, ulisema hivyo?
Winnie.
Winnie, Winnie. Hebu waambie wana Gumzo thermos yaitwaje kwa Kiswahili? Majibu ya kwako tu.
Thermos.
Yeah? Yaitwaje? Nani atamsaidia? Msaidie. Una majibu? Try basi.
Kwa sijui.
Hujui? Okay. Tutaijua pale kwenye Gumzo na AT. Alafu tofauti ya mwana na mtoto.
Allah. Allah. Allah.
I will try to give you. Hapa tuna learn. Nani atamsaidia? Hebu try. Mtoto ni nani?
Mtoto.
Okay.
Mtoto ni mtu yoyote, yani mtoto mdogo aliye na umri mdogo. Na mwana ni mtu yoyote aliyezaliwa na mzazi.
What sort of nonsense is this? Eh? What kind of rubbish is this?
Wewe ni mshenzi.
Okay.
Akuwe mkubwa, akuwe mdogo.
Hapo sawa. So tukimaliza, tunamaliza na mnataka methali ya Swahili ama Kizungu?
Swahili.
Swahili. Unataka gani? Ya Swahili, English, gani rahisi?
Swahili.
Acheni tufanye English. Wanasema once bitten. Yeah.
Twice shy.
Oh,
Twice shy.
Okay, sawa sawa.
Mount Kenya. Mount Kenya iko si iko huko mountain. Huko juu.
Mountain.
Mount Kenya. Oh, Mount Kenya iko Kenya.
Oh. Kaunti gani?
Hey, Mount Kenya ni kubwa.
Kaunti gani?
Kuna East na West.
West kaunti gani?
I think ni Central.
Ulisikia wapi?
Central.
Yes.
Okay.
Mvua ilitoka kwa Wakale.
Yesu! Jameni.
Kuna clan fulani ya Wakale wana believe na chura.
Takataka hiyo na ujinga yote.
So hiyo mvua imetoka kwa Wakale. Ile side ya Rift Valley huko.
Hapo sawa, mvua inatoka huko.
Okay. Clan fulani inaitwa Kibae.
Kibae. Wanagumzo, najua mmejifunza kweli kweli. Alafu unajua kwenye gumzo tunaelimishana pia. Hebu ueleze thermos yaitwaje kwa Kiswahili?
Thermos kwa Kiswahili, si ni rahisi.
Inaitwa
Hiyo ni swali. Si ni thermos?
Guy, anyway.
Puny ass lambistic shit.
No. Thermos.
Hizo nini?
Hapo sawa. Tunamaliza na methali. Sang, uko sawa kabisa, fresh sana na fresh. Mwanzo nipatie gota hapo, uko sawa? Tunamaliza na proverb moja hapo ya Kizungu rahisi sana, inasema once bitten.
Once bitten. Once bitten. Once bitten.
Pumbavu sana, shenzi sana.